Haya msikilizaji, asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio EFM popote pale unapotusikiliza. Yes, tunapata nafasi ya kuweza kuyafahamu mengi zaidi leo ikiwa ni siku njema kabisa. Mimi Veronica niko hapa kuhakikisha unapata mwendelezo wa mkasa ambao tupo nao katika msimu huu wa ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Zakayo. Kuna mahali tulikuwa tumeishia siku ya jana na leo tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi. Haya msikilizaji, na jana kuna mahali tulikuwa tumeishia pamoja ndugu yetu Zakayo akitueleza kupatwa na msiba mkubwa wa kipenzi cha moyo wake na kutueleza jinsi gani ambavyo aliweza kujeruhika kwanza kwa mwanamke huyu kupata ugonjwa kwa ghafla na kukaa kwa muda mfupi tu na kupoteza maisha. Zakayo anasema ni moja kati ya vitu ambavyo viliniumiza sana. Najua matatizo hayo yapo, maradhi hayo yapo, watu wapata, lakini kwa nini wa kwangu kwa ghafla tu ameumwa na kuweza kuondoka? Haya yote ndugu yetu Zakayo aliweza kutueleza siku ya jana. Basi mimi niko hapa Jumatano ya leo tupate nafasi ya kusogea mbele zaidi. Tunapokuletea ripoti ya leo, basi ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanakuwa wanapitia, na tunaeleza kwako kwa njia ya simulizi, na tunapata nafasi ya kuweza kujifunza sote kwa pamoja. Ndugu yetu Zakayo ni Mtanzania mwenzetu na anasema haya nimeyapitia na ni furaha yangu au shauku yangu niweze kuyawakilisha kwa jamii yangu ili waweze kujifunza kupitia mimi. Zakayo anasema ni maumivu tu ndio naweza nikaelezea kwa sasa hivi kwa kuweza kumpoteza mwanamke wa maisha yangu. Nazungumza ukweli kutoka moyoni, huyu ndiye mwanamke ambaye ni chaguo la moyo wangu. Nimepigania sana mapenzi haya, nimepigania sana mahusiano haya, nimekuwa tayari kutengana na familia yangu kwa sababu yake, na yote hii ni kwa sababu ya mapenzi ya dhati niliyokuwa nayo juu ya huyu mwanamke. Na sio kwamba mimi nimependa mahali ambako sipendwi, nimependa mahali ambako napendwa pia. Mwanamke ambaye ameweza kujitoa kwa ajili yangu, kuishi na mimi hata kama sina chochote. Kumbuka toka nimemaliza chuo sijawahi kupata kazi yoyote, lakini hakuweza kunikatia tamaa. Nyakati za huzuni nyingi alinitia moyo. Niliamka na kusonga mbele. Hata akadiriki kukopa pesa nyingi kwa ajili yangu. Yote hii ni mapenzi ya dhati, kuona kwamba na mimi nakuwa na furaha. Maana aliona mimi kutokuwa na kazi, kutokuwa na kitu ni kitu ambacho kinanidhoofisha. Hakuruhusu hicho kinitokee. Leo mwanamke huyu sipo naye tena, naumia sana. Zakayo anasema najua kifo kipo na kila mmoja lazima ataonja mauti. Sitaki kumkufuru Mungu kwa hili, lakini moyo wangu umejaa simanzi. Taratibu zote ziliweza kufanyika za mazishi kwa sababu ni msiba. Na mimi kama nilivyokueleza toka mwanzo, sina ndugu yangu katika haya yote anaweza kanisupport. Lakini ndugu zake walikuwa pamoja nami, walilia pamoja nami, walijua jinsi gani tunavyopendana, walijua mipango yetu, na hata wao walimrudishia Mungu shukrani kwa yote, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuna namna nyingine zaidi ya kumshukuru Mungu kwa yote. Zakayo anasema nilikuwa najiuliza maswali mengi kwa sababu niko hapa mjini kwa sababu ya huyu mwanamke. Nipo naendelea na maisha hapa mjini kwa sababu kuna nguvu nyuma yangu ya huyu mwanamke. Leo mwanamke huyu hayupo, na ndugu zake wapo pia, wanajua pia vitu wanavyovimiliki. Kwa hiyo nilikuwa nawaza mengi, lakini nikasema baada ya haya yote kukamilika itabidi nipate hata muda wa kuweza kurudi nyumbani. Akili yangu iliniambia hivyo. Na nakumbuka katika yote yaliendelea, pole walionipa, mimi ni mwanaume.
Yule ni mwanamke ndiye alikuwa akini facilitate, yani ndio hivyo, hayupo, yani mimi naendeleaje tena kuishi maisha yale yale na wakati huyo mtu hayupo. Nakumbuka zaidi sana kuna vitu ambavyo tuliweza kufanya pamoja, na kipindi ambacho mwanamke huyu anaanza kuumwa, kuna hali fulani ya uchumi ambayo tulidrop kidogo, kwa sababu tulikuwa na madeni mengi kutokana na kukopa benki, na fedha ambayo tulikopa pia haikufanya chochote, zaidi zaidi tukapata hasara. Kwa hiyo mambo yalikuwa hayako vizuri. Lakini Zakayo anasema niseme yote juu ya yote, wakati ulifika lazima niweze kusonga mbele, unajua. Yani lazima maisha yaendelee. Na Zakayo anasema basi vile vilivyokuwa vya huyu dada ambavyo labda ndugu zake kwa namna moja ama nyingine walihisi naweza nikavishikilia, moyo wangu wala haukutaka kuyafanya hayo. Niliweza kuviacha vyote na kusema nitawakumbuka siku zote, kwa sababu familia yenu ni familia ambayo alitoka mwanamke wa kunipa furaha. Nyinyi ndugu zangu, tazidi kukumbukana. Lakini ndo hivyo, kama unavyojua, ukiwa na mahusiano na mtu, yule mtu amepoteza maisha, unajua sasa ukisema ung'ang'anie ndugu anabaki wanakuangalia tu, yani sasa wewe mwanaume vipi tena? Bora hata labda wewe mwanamke hamjafunga ndoa na taratibu nyingine kama hizo, unajua eh? Lakini kwa sababu unatambulika na vitu kama hivyo, mambo yalienda hivyo. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu mpendwa, anaitwa Zakayo. Zakayo anasema kwangu mimi maisha yamekuwa ni ya kuhaso sana. Nakumbuka elimu yangu nilivyoweza kuipata kwa urahisi. Nakumbuka hatua zangu nilivyopiga katika elimu. Nilijua elimu yangu ndio inaweza ikanipeleka katika hatima ya mafanikio makubwa sana. Lakini leo moyo wangu una huzuni kwa sababu elimu niliyoipata imekuwa si kitu. Wakati wenzangu ambao wamefika level kama zangu wana kitu wanafanya. Lakini mimi nimekuwa ni mtu wa kuambulia patupu. Nahuzunika kwa sababu ni kama milango yangu yote imefungwa. Ni kama ni mtu ambaye mwenye nuksi, hakuna anachokishika kinafanikiwa. Na hata sasa sina chochote. Zakayo anasema nyumbani ni nyumbani. Unajua unaweza ukapita katika mengi, lakini pale unapokumbuka una familia unajikuta unarudi nyumbani. Ndivyo na mimi katika huzuni niliyokuwa nayo, katika mambo mengi niliyokuwa nayo kichwani, nilisema nao ndugu zangu, hata nikazungumze na kaka, hata nikae tu kichwa changu kiweze kutulia kwa haya ambayo yananisibu. Niliweza kurudi nyumbani na kukutana na familia yangu. Nakumbuka siku nilimkuta kaka. Kaka alinipokea kwa furaha sana, nikamueleza kaka yale yaliyotokea. Na kaka akasema mbona hata taarifa? Nikasema tazama mambo yalivyokuwa. Nilishindwa hata kuweza kutoa taarifa yoyote ile. Nilimueleza kifo kilivyoweza kutokea. Alihuzunika pamoja nami, akasema jamani, yule dada hayupo tena. Nikamwambia kabisa. Nikasema moyo wangu na huzuni, hata sijui kidonda hiki cha moyo kitaisha lini. Lakini kaka aliniambia bora umerudi nyumbani. Umerudi nyumbani, mimi naamini utakaa sawa. Nikamwambia hata mimi naamini hivyo pia. Nakumbuka pia niliweza kumuona baba ambaye alifurahi kuniona, na hata mama pia alifurahi kuniona, na mama akaniambia nilijua tu utarudi kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu. Kaka aliweza kumueleza mama yale aliyonikuta. Akasema pole, pole sana. Lakini mama hakuweza kuchangia chochote zaidi ya kuniambia pole. Sikuwa na muda ya kuweza kuzungumza na mtu zaidi zaidi, nilikuwa tu nimeamua kuja nyumbani kuweza kupumzika. Na mawazo mengi sana niliyokuwa nayo kichwani. Nakumbuka nimekaa nyumbani kama siku mbili, wakiwa wameniacha tu nimepumzika. Niliweza kutoka na kwenda kwa mshikaji wangu, na mshikaji wangu si unajua tena mambo ya kijijini, pamoja na yote una washikaji zako ambao wako pale pale wanaendesha maisha pale pale, siku zinasogea. Nilienda kuzungumza naye angalau mawili matatu. Unajua mwenzangu yuko huko kijijini, japo yuko kijijini anapiga mishe zake, lakini sio haba. Mimi sasa nimekuwa ni mtu ambaye yani wa kurudi nyuma tu kila siku. Nilienda kupiga naye story na nini, nikamueleza majanga niliyokutana nayo. Akaniambia isi, pole sana, pole sana kwa haya aliyokukuta. Tulipokuwa tunazungumza haya na yale hapa na pale, na kakake. Kakake wa huyu alikuwa ni rafiki na kakaangu ambaye yeye ni marehemu.
Kaka yetu marehemu aliyefariki kipindi cha nyuma ndiye alikuwa rafiki, na kuna siku moja nilishawahi kukuta wakimzungumzia kakaangu ya kwamba amefariki bila yeye kujua, yani nini hasa kilichokuwa kinaendelea, yani amefariki hata bila kujua, yani kumjua mama yake na nini, mazungumzo kama hayo kipindi cha nyuma sana, na tulizozana sana, sikupenda mazungumzo yao. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo alikuwepo huyu kaka yake, na akaja akanisalimia, vipi bwana za mjini? Nikaambia ni nzuri. Akasema mjini kuzuri bwana, mwenzetu umenawiri kweli kweli. Nikaambia namshukuru Mungu. Hongera bwana. Nikamwambia asante. Ndio tulisikia bwana unataka kuoa, mara sijui ukagaidi kumuoa yule msichana, mambo yakatokea tokea, mara sijui kwamba una mwanamke wako mjini. Tukasikia sikia tu stories za hapa na pale. Nikaambia si unajua tena, ni kweli nilikuwa na msichana ambaye nilikuwa naye toka shule, lakini bahati mbaya amefariki, na amefariki siku si nyingi kutoka hivi leo. Nikiwa namuelezea yani kama tu tunapiga story, akaniambia isie pole sana. Kwa sasa huyu uliyemuacha ndio ulikuwa umepanga kumposa afu kagaidi baada ya kupata msichana wa mjini au? Nikaambia pana. Mtaani watu wanaongea sana kwa sababu hawajui chochote, na kwa sababu sio muhimu sana wao kujua, ndio maana tunanyamaza. Lakini ukweli ni kwamba huyo msichana ambaye ni wa huko kijijini ni msichana ambaye familia ndio alipendekeza, wala halikuwa chaguo langu. Kwa hiyo sikuweza kuwa na mwanamke ambaye sio chaguo langu. Kwa hiyo yule niliyeenda mjini ndiye mwanamke wa chaguo la maisha yangu, lakini ndio hivyo, bahati mbaya Mungu ameweza kumchukua mapema. Kwa hiyo nimerudi nyumbani, angalau niweze kukaa sawa, kwa sababu kumpoteza huyo mwanamke imenipa shida sana. Akanipa pole sana, akasema dai sie pole sana mshikaji, nini na nini hivyo pole. Nakumbuka ile kaka akaondoka. Tukabaki na mdogo wake tunapiga stories za hapa na pale. Nikaagana naye na nikaanza kurudi zangu moja kwa moja nyumbani. Zakayo anasema mimi pamoja na ndugu wa baba hatuna mahusiano mazuri, na wapo baadhi ya ndugu za baba wapo. Unajua hata unaweza kukutana naye ukahama njia, yani sio watu wa mahusiano mazuri na sisi kabisa. Na mimi toka nimekuwa ninakutana na hiyo. Na mara nyingi unaweza kukutana na mtu ambaye ni ndugu wa baba akafika akakuataki tu kwa maneno mabaya mazito kweli kweli. Kwa hiyo hata baba siku zote anakuwa anasema wapuuzieni, hawana akili, wana wivu, wanaonea wivu mafanikio yetu. Na ni kweli tukitazama sisi tuna maendeleo zaidi kuliko ndugu wengi wa baba ambao ni maskini sana. Zakayo anasema basi ikawa kama bahati mbaya au bahati nzuri, nikiwa narudi kutoka kwa mshikaji wangu nilikutana na moja kati ya ndugu wa baba, na huyu ni mwanamke. Nilikutana naye mara kwanza nilikutana na mwanaume au ni ndugu ndugu tu wako huku kijijini ambao wameamua kuishi maisha yao, hawasogei kwetu, hawataki chochote, hata matatizo yakitokea hawaji. Na kikubwa zaidi sentensi yao kubwa wanasema kwamba mama ni mbaya, yani mamangu sio mbaya. Hiyo ni sentensi ambayo mimi nimekuwa nakuwa nakutana nayo. Zakayo anasema basi mimi nikaona nimsalimie tu, maana nimekutana sasa na ndugu, hakuna namna, ni ndugu yangu. Zakayo anasema nikafika, kati napita nikamsalimia, akaniambia Zakayo, umerudi kijijini? Nikamwambia ndiyo. Nikasalimiana naye pale tu kwa kuchangamka. Vipi? Nikaambia namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Bwana, kuna kipindi tukasikia tetesi, sijui unaoa. Nikaambia mambo tu mengi mengi, lakini sikuweza kufanikisha hilo la mambo ya kuoa. Vipi za mjini huko? Nasikia una maisha mazuri kweli huko mjini. Nikaambia kawaida, tunazidi tu kupambana. Akaniambia da, see Mungu wako mkubwa sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema tu Mungu wako mkubwa, yaani unazidi kuwa na mafanikio na unazidi kuwa na afya njema kabisa na kuona. Nakumbuka nikacheka, nikamwambia ndio mazuri. Ninakwambia tena nakwambia, na naamini sio mimi tu, kwa sababu ni ngumu kuamini kama kakako ambavyo alikuwa aamini. Mama yako lazima akukule wewe nyama, Kama sio yeye, memba wake watakula wenyama. Alafu akacheka akaniambia, jamani, dunia ina ya mambo ya ajabu. Yaani mama yako mtu wa ajabu sana. Mtoto apate ye mwenyewe, Mungu ambariki mtoto ye mwenyewe. Atumie gharama kumsomesha ye mwenyewe. Gharama kubwa ambako umeenda chuo, afu tena na yeye mwenyewe akukuletea tena nyama. Unaona akili za wachawi zilivyokuwa hazina akili. Sasa anapata faida gani? Anapata faida gani? Ngoja nikwambie, hata kama akikataa, ana memba wake, afu memba wake ndo nasikia anataka wewe uoe huyo memba wake ili zoezi liwe rahisi la kukula nyama. Mimi nikashtuka. Nikamwambia, kwa nini unaniambia maneno? Yaani nguvu na ujasiri unatoa wapi kumzungumzia mamangu hayo? Akasema, nyinyi mmepigwa upofu, hata nikikwambia hapa mpaka asubuhi huwezi kunielewa. Yule mwanamke ambaye mamako alikuwa anataka umuoe yule, sina mwanamke yule, mamake si ni memba mwenzie, yani ni mshirika mwenzie katika chama chao. Wanatesa watu tu hapa kijijini. Wametufanya sisi tumekuwa maskini tusiopata chochote hata kuhusu mazao wala chochote. Kila siku tumekuwa ni watu wa maradhi. Ni watu gani wa kuwasogelea hawa? Mamako ni mtu mbaya na babako hajawahi kujua. Na ndio maana sisi tumeamua kukaa mbali naye. Hata tukisikia amekufa hatutakuja kuchukua mwili wake wala kuuzika. Tumeshamzilia mamako. Tulishamwambia amle nyama vile anavyotaka. Babako vile unavyomuona kashaliwa nyama, sio mzima yule kichwani. Mimi ninaambiwa mambo ya kumhusu mamangu, na hii sio mara ya kwanza. Nikamwambia mnapenda sana maneno ya umbea, mnapenda sana nyinyi. Na nikamwambia lakini niwaambie sio vizuri, wala haipendezi kumzungumzia mtu ambaye hana hatia. Akasema hana hatia. Haya, mimi naenda, nimekwambia tu hayo. Kama kuna siku moja ufahamu wako utafunguka, ukae mbali na mamako. Right, kama ungejua wewe usinge hata rudi huko kijijini. Mimi ndo ningekuwa wewe, nimepata hiyo elimu, ningeenda kukaa mbali na nisingerudi tena. Nisingerudi tena katika ardhi hii. Ningeenda kutafuta familia yangu huko, ningetafuta mke, nipate watoto, niishi huko. Nisingerudi. Unavyozidi kuzunguka zunguka hapa, ndipo ambapo wanachama wenzake wanavyokutazama kwa macho ya matamanio. Ulivyo nona nona hivi ndio wanakutazama, lini tunamla nyama huyu, lini tunamla nyama. Usikute awamu hii hawezi kukuacha awamu hii, watakukula nyama awamu hii. Huku akiwa anaondoka. Unajua, unaweza ukaambiwa maneno, pata picha, hata wewe unaambiwa maneno kama afu unazungumziwa mamako mzazi. Na niko katika kipindi kigumu cha mapito mazito sana. Nijisikia vibaya sana. Nakumbuka niliweza kurudi nyumbani. Kaka akaniambia, mbona una huzuni? Nikaambia nipo tu nawaza maisha. Nipo tu nawaza maisha. Kaka akaniambia, huna sababu ya kuwaza. Maisha ndo yako hivyo hivyo. Nikamwambia, kaka, una mpango gani kuhusu maisha? Akaniambia, mdogo wangu, nipo tu. Nipo tu. Na ni kweli kaka ni mtu ambaye unaweza ukazungumza naye hivi. Ana mawazo mazuri, anazungumza vizuri, lakini yani kuna vitu haviko sawa kwake. Zakayo anasema kakaangu yuko hivi, yani yuko tu nyumbani. Yuko tu nyumbani, anaweza kukwambia nina mishe, nina mipango na mikakati. Yuko tu kijiweni. Ni vitu ambavyo kama anahisi labda kama kashavifanya. Na ni mtu ukizungumza naye kama ni mtu ana akili, yani ni anazungumza vitu hoja kabisa, anakushauri mdogo wangu, hapana, hapo unakosea, mimi sipendi kitu kama hicho. Lakini ni mtu ambaye yupo tu, yupo tu, yani yupo tu. Nikamwambia, lakini kaka, siku zinaenda. Siku zinaenda na lazima ufike wakati labda tufanye kitu, maana naona tu waga huko tu nyumbani na nini. Akaniambia, hamna, wala usijali mdogo wangu, na mipango mizito sana. Basi hapa anaweza akaanza kukuambia mipango, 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 mipango hivyo. Lakini niliweza kumwambia nimekutana na ndugu, nikamtajia jina kwa sababu hao ni ndugu zetu na tunawajua kwa majina, nikamtajia. Akasema mbuzi yule lazima atakuwa amekuharibia siku. Nikamwambia umejuaje? Kaniambia mambo ya ajabu. Akasema yani, Akasema nilikutana siku moja na yule mtu, nilitaka kumpiga, aliniambia vitu vya ajabu sana. Nikamwambia alikwambia vitu gani huko, hata sitaki kuvizungumza mimi. Kwa hiyo na tukaishia hapo mimi pamoja na kaka, wala hatukuzungumza. Yule ni mpuuzi, hana akili, ni mtu wa kuweza kuharibia watu muda na vitu kama hivyo. Niko hapa nyumbani, nilipata nafasi ya kuzungumza na mama. Mama akaniambia una mpango gani? Nikamwambia mama, sina mpango wowote. Hakuna kitu mimi nafanya kinafanikiwa. Chochote ninachokishika hakishikiki. Elimu yangu imekuwa ni bure. Si kwenye biashara, si kwenye kuajiriwa. Nimekuwa ni mtu ambaye nimezungukwa na nuksi kila pande. Najiuliza hata wapi nilipokosea, sioni mlango wapi nilipokosea. Mama akaniambia, sasa mwanangu, unaondoka bila baraka. Yaani unaondoka bila baraka za wazazi. Ulishawahi kuona wapi watu wanaondoka bila baraka za wazazi wanafanikiwa? Toka mwanzo wa safari yako hukuondoka na baraka zetu, mimi pamoja na babako. Ulitakiwa uondoke na baraka zetu. Ungekuwa ushapata kazi na mambo yanaenda vizuri. Nikaambia kwa hiyo ni baraka zenu tu ndo nilizozikosa ndo zinasababisha nipate kazi. Akasema hiyo inaweza ikachangia, mimi na babako ni Mungu wa pili duniani hapa. Baraka zetu ni muhimu sana kwako. Nikamwambia naelewa hilo na ndio maana nimeweza kurudi nyumbani. Akaniambia mwanangu, tutazidi kubishana kila siku asubuhi na mchana, lakini baraka zako, mafanikio yako yapo, utajiri wako upo. Ukinisikiliza mimi mama yako, utaona jinsi gani ambavyo mambo yako yatabadilika. Mimi nikamwambia mama, ndio maana mimi nimerudi hapa nyumbani. Kikubwa zaidi ni kusikilize, na nataka kujua pia zaidi nini hasa mimi kinachonisumbua. Akaniambia mwanangu, sikiliza sauti ya mamako, sikiliza sauti ya babako. Sauti zote unazozisikia ni za kupuuza. Nikamwambia unamaanisha nini? Kitu gani unachomaanisha mama? Akasema kwa sababu umekuja hapa nyumbani, mimi nataka kukuambia awamu hii utakapoondoka, ukitusikiliza utaondoka na kazi sipati. Yaani kila ninachokigusa hakifanikiwi. Huwezi amini, nakwambia mshikaji, hata kazi za hali ya chini kabisa nakosa. Ninapewa tu ahadi. Yaani kama kuna kitu kimenifunga. Yule mshikaji rafiki yangu akaniambia unajua kuna mambo ya kuchezeana sana. Watu wanachezea watu, watu wanafunga watu. Hasa na wewe kwa mfano ukatulia tu ukaona kila kitu kiko sawa, unakuwa unacheleweshwa. Akaniambia hivi, unajua kuna watu wanachelewesha maisha ya watu. Nikaambia unamaanisha nini? Akasema yani mtu labda ulikuwa unatakiwa upate kazi muda fulani, yeye anakuzuia. Unachelewa kupata kazi. Ulikuwa unatakiwa uoe muda fulani. Yani wewe vitu vyako vyote vinakuwa vinachelewa tu, vinachelewa. Kwa hiyo lazima tuishi kwa mipango. Akaniambia mimi mwenyewe hapa katikati nuksi ziliniandama kweli, lakini sikutulia, nikahangaika. Nimepambana. Hutakiwi kutulia unapoona mambo hayajakaa sawa. Utatulia tu kwamba hii ni kawaida, lazima ufanye kitu. Nikaambia nifanyaje? Natamani nifanye kitu kwa sababu kweli nimeandama na nuksi, mshikaji, nimeandama na nuksi. Yaani ni sijui nikwambie vipi. Yaani mpaka mwanamke aliyefariki tulikuwa tunaishi naye alikuwa anashangaa kwa nini mimi nina nuksi kiasi hiki. Akaniambia acha kuzubaa, fanya kitu. Fanya kitu, acha kuzubaa. Haya ni maneno anatuambia ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Zakayo. Haya ni yale ambayo ndugu yetu Zakayo anatueleza katika ripoti ya leo hapa EFM. Zakayo anasema basi niliweza kumsikiliza mshikaji wangu katika ushauri alionipa. Aliniambia nuksi zilizonipata niliweza kusaidiwa na mtu. Lazima tumtafute mtaalamu, tujue chanzo cha nuksi ambazo zimekuandama. Mshikaji, umesoma unakosa kazi. Mshikaji, yani umefanikiwa hivyo na kuona umefanikiwa, kumbe huna chochote.
Huo utakuwa umechezewa bwana. Wazee wa huko kijijini wabaya sana, lazima tufanye kitu. Atanipeleka kwa yule aliyemsaidia. Na kwa nini ndugu yetu Zakayo anatueleza haya yote? Kesho tutaendelea kujifunza. Naitwa Veronica, asante sana.